Katika safari yetu sisi ya kuelekea Arusha tupo na mtaalamu mchambuzi. Huyu ni mchambuzi wa soka lakini pia ni mchambuzi wa vitasa. Huyu ni Aidan Mlimila, tupo naye katika hii safari. Sasa tulianza naye Morogoro, lakini pia tukaenda Tanga na kisha tupo naye hapa Moshi na tunaelekea Arusha. Naona anapasha. Eh bwana Aidan, nini bwana? Vitasa vinakuharibu wewe Aidan, wewe bwana. Aidan, vitasa vinakuharibu wewe.
Mikono inawasha.
Kweli?
Niambie mzee.
Kuchambua vitasa vimekufanya na wewe uonekane kama sasa.
Jana wakati tuko na Tarimo alisema, wakati tunapiga story, alituambia mchezo wa boxing ukishaupenda tu unakuwa kama teja, yani kama teja, yani unakuwa ni yani hivyo. Kwa mimi boxing mchezo ambao
Kwamba ukikutana na mtu njiani unaweza kumpa ngumi.
Hapana, haturuhusiwi kufanya hivyo. Haturuhusiwi.
Sasa unakuwaje?
Haturuhusiwi. Lakini mtu akijichanganya hapa kati huku zinatoka vizuri sana.
Ah bwana, wanasema bwana kukaa karibu na mahakama sio kujua sheria ndugu yangu.
Na mimi nakwambia sasa, mtu akijichanganya hapa kati huku shovel huku sio nini zote zinatoka.
Sawa, na tulianzia Morogoro ukakutana na Mandonga, lakini pia tumefika hapa tumekutana na Alibaba Tarimo. Hawa mabondia wote umewaona kwa karibu kabisa mazoezi yao wanayoyafanya. Hebu tuambie pambano hili unalitazamaje?
Okay, of course itakuwa fight nzuri kwa sababu mara zote Karim Mandonga anapopata nafasi ya kupanda kwenye ulingo basi msisimko umekuwa mkubwa sana, lakini kiufundi nafikiri ni fight ambayo ukiwaangalia wote wawili Alibaba na Karim Mandonga, unaona Alibaba pengine ipo hatua kadhaa mbele ya Karim Mandonga. Of course miaka 45 amezungumza hapa, ni umri mkubwa kwenye boxing, lakini moja kati ya mambo ambayo nimeyagundua kwa Alibaba ni bondia ambaye ana nidhamu ya hali ya juu sana ya mazoezi, na hicho ndicho ambacho kimemfanya mpaka leo hii kuwa kwenye shape nzuri, mbali na kuwa na miaka mingi kwenye ya kucheza, lakini pia miaka mingi ya umri, lakini still ukimwangalia shape yake bado anaonekana kuwa kwenye shape nzuri, hali nzuri ya kupigana. So ni fight nyingine ngumu kwa Karim Mandonga kwa sababu anakwenda kupigana dhidi ya bondia ambaye sio tu amekuwa kwenye boxing kwa miaka mingi, miaka 22 Alibaba ipo kwenye I mean kwenye ngumi za kulipwa, lakini kwenye hiyo career yake miaka 22 amepata nafasi ya kucheza dhidi ya mabondia wengi wazuri kwenye nchi yetu. Thomas Mashali marehemu huyu ni moja kati ya watu ambao Alibaba alipata nafasi ya kushare nao ulingo, wakina Kalama Nyilawila na mabondia wengi. So unaona ni bondia ambaye tayari kwenye career yake ya miaka 22 amepata nafasi ya kushare ulingo dhidi ya mabondia wengi ambao wana profile kubwa kwenye ngumi za kulipwa ndani ya nchi yetu, lakini pia na hapa nchi jirani wapo kama kina Douglas Otieno kutoka Kenya amepata nafasi ya kushare ulingo na Alibaba. So unaona ni bondia ambaye ndani ya miaka 22 amepata nafasi ya kukusanya vitu vingi kutoka kwa opponents mbalimbali ambao naamini hiyo experience yake inamfanya yeye kuwa hatua kadhaa mbele ya Karim Mandonga ambaye yes, naye ana umri mkubwa, ana miaka mingi kwenye boxing, lakini career yake haijapendezeshwa na hiyo fursa ya kupigana dhidi ya mabondia wengi wazuri kama ambavyo Alibaba yuko nayo. So ni pambano lingine ambalo ni nzuri la kutazama kwa sababu anacheza moja kati ya watu ambao ni superstars wakubwa kwenye boxing kwa sasa, Karim Mandonga. Lakini technically nafikiri ni fight ambayo kwangu mimi nadhani itakuwa nzuri kwa kutazama, lakini bado Alibaba Tarimo I think ana nafasi kubwa, yupo kwa hatua kadhaa mbele ya Karim Mandonga, ingawa sina maana namuondoa Karim moja kwa moja kwa sababu kwenye boxing huwa tunasema ngumi moja pekee, one punch can change everything. Ngumi moja inaweza kubadili kila kitu. Iko mifano mingi sana. Mike Tyson na Douglas Costa mwaka 91 kule Japan. Tyson aliingia kama bondia ambaye alikuwa na nafasi kubwa ya kushinda ile fight, lakini ngumi moja pekee ikabadili fight. Mwaka 2001 Lennox Lewis dhidi ya Hasim Rahman pale Afrika Kusini. Lennox Lewis aliingia kwenye ile fight kama ni lidude likubwa, lakini ngumi moja pekee raundi ya tano ikamfanya Hasim Rahman kuwa superstar mwingine mkubwa kwenye boxing. So bado ni fight ambayo iko wazi, lakini kwangu kwa kuangalia experience na profile ya Alibaba Tarimo nadhani yuko hatua kadhaa mbele ya Karim Mandonga.